Penye Jacob bwana wangu. Tumekuwa tukitembea, lakini ni nini ilitendeka? Soma Genesis 35:16. Inasema nini?
Niendelee.
Endelea 35:16 Genesis inasema nini? Mwanzo 35:16 inasema
Inasema 35:16. Andiko inasema
35:16.
hivi 35:16. Nipate kimacho. Andiko inasema wakasafiri kutoka Betheli
Wakasafiri kutoka Betheli
hata ukabaki mwendo wa kitambo kufika Efrathi.
Yes.
Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito.
Aha. Ya.
17.
17.
Ikawa alipokuwa ameshikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope,
Ya. Usiogope.
maana sasa utamzaa mwanamume mwingine.
Maana sasa Raheli amekalia Mungu ya kuua, lakini isitoshe anataka kufanya nini? Kuzaa uzao wake wa mwisho ambaye ni Benjamin. Wanasema nini? Wanamtia moyo wakisema nini?
18. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benyamini. 19. Akafa Raheli akazikwa katika njia ya Efrathi,
Raheli alikuamilia watu wanaenda safari, lakini amesema ya kwamba lazima wewe.
ndiyo Bethlehemu.
Acha tu. Raheli amesema watu yacho, lakini Mungu anasema nini? Verse 1, 35 anasema nini?
31:5. Andiko inasema
35 verse 1 inasema
hivi, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, maana unaenda Betheli,
ukakae huko, ukamfanyie Mungu na madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako.
Yes.
2. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye.
Number 1, tukiwa katika nchi ya sasa, usikalie kitu. Yakobo amesense, ameona kuna watu tunaingia Betheli, lakini wamekalia kitu. Ameona venye hao wananiangalia, kuna mtu amekalia ziwa, lazima tutoe, tuyatoe. Ameangalia tena, ameona kuna mtu amekalia ugomvi, anawasema jamii, anamwambia hebu njooni, safari ipo, lakini njooni, we want to move, we can't move. Kwa nini? Mtu amekalia kitu. Anasema nini msomaji?
Inasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani
Inasema akawaambia watu,
mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni,
Number 1, we want to move, lakini hatuwezi kwa sababu mtu amekalia chuki. Naona kama mmoja kazi anaenda kuoa mtoto wangu na hii chuki. Twendeni tutoe hizi vitu. Continue.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mkajisafishe, mkabadili nguo zenu.
Lakini tumesema leta hii safari ya kambi, tunaenda safari ya kuelekezea city, tunaona Yerusalemu. What shall we do? Let us remove the goddess. Acha tutoe hizi. Ameona kumbe kuna mtu alikuwa na kitu ndani. Nasema tutoe. Hatuwezi enda. Ameona Rachel. Roho ilimuonyesha kuna Rachel ndani. Amekalia Mungu mbinguni. Lakini kabla tujaanza hii safari, kwa sababu Betheli ni nyumba ya Bwana, we want to live there. Soma msomaji.
3.
3.
Tuondoke tupande kwenda Betheli,
Tuondoke. Tupande wapi? Betheli. Aha.
nami Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu,
Number one, nataka uone Yakobo cha kwanza, piga picha ya nyuma alipokuwa ametoroka, akikimbia, akitoroka kwa sababu ya Esau baba yake. Akakumbuka tena ya pili, Mungu akampigania kwa hayo yote. Akakumbuka ya nne, akafika kwa Labani, akaona nataka Rachel. Ya tano akachukua Rachel na ameona kumbe kuna mtu amekalia kitu, akasema nini?
akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao
Kuna wenye hawakuwa na chuki, kuna wenye wameona Yakobo amesema kitu cha maana, wacha nitoe hii chuki yangu, nataka kubaki free Yakobo. Let us run there.
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Wengine walikuwa na muhimu ya pete, ameona lazima nitoe, ibaki bila hii kitu.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni
Yakobo akasema hatuwezi enda
ulioko Shekemu.
bila kushika kitu chini.
5. Wakashika njia
Wakashika njia, acha tu, acha tu. Nataka nisomee namba. Oh, Second Kings. Nenda Second Kings 9. Wacha nikwambie, kumbe hata bibi ya mfalme anaweza kalia kitu, usione. Hata bibi ya rais anaweza kalia kitu, usione tu, usiogope. Lakini chenye Mungu anataka kabla tulianza safari kubwa leo, watu wasiinuke. Kabla hajasoma hilo andiko, nilipokuwa makambini kule nyumbani, wana youth ambao wanajiita Gen Z, I'm praying for you. My friend, kijana, makambi ambayo inatendeka usiku, sasa akisema akiomba imeisha, imeisha, wacha kurudi. Kijana wametoka na brother, mtoto mdogo, nikamwambia neno moja, makambi imeisha. Nilipofika pale nyumbani, watu wananijua kama mwimbaji. Nikifika tu pale kuna the song niliimba hapo Kichi. Waliponiona tu kwa makambi, the first thing Washington, utiimbie Kichi. Hata niliimba wimbo kidogo. Niliimba wimbo moja wakaitisha hiyo Kichi, nikaimba. Tulipofika hapa Udugu, hiyo nasema hata nikisema hata Udugu naona. Tukapata Udugu hawataki soloist. Tukasema okay, kama soloist haendelee hapo, sawa tu. Sawa tu. Lakini bora naabudu nani? Mungu. My friends, niliimba nyimbo mbili. Nikamaliza, nikaona watu bado wamekwamilia. Lazima niimbe kiche vichoko kijijoni makambi. Then tulipomaliza jioni, nikamwambia huyu mtoto msirudi makambini kwa sababu saa hii saa ngapi? Hadi saa hii inaelekea saa 3. Unaenda kufanya nini makambini saa 3? Juu saa 3 ametoka enyewe, alifika kwa makambi, hakudanganya. Kufika wakakaa vijana watatu. Mimi sikuenda, sasa walienda nao, anatuelezea walipokaa vijana wawili walikuja, akamuita, hebu kuja kidogo. Kumuita, haki kwa makambi, umeenda kufanya nini na panga? Amebeba panga kwa sababu ya nini? Chuki. Ati aliona huyu akiongea na girlfriend yake. Amemungoja hadi kwa makambi. Piga hiyo kucha. Kwa ile wakati wote wanatembea tu. Shetani imempeleka mpaka kwa makambi. Akasema nataka wamuonyeshe shetani kumbe pia kuna Mungu. Akaita kijana maji, akamwambia kuja, kuja. Kufika kijana akatoka tu panga. Kwenda kumkata kijana akashika panga kwa haraka. Mungu pia alimsaidia. Akashika panga akakata. Nimesomeshwa usiku huo. Yaani usiku nimesomeshwa siku nyingi. Na hii inafanywa na watu ambao wanajiita Gen Z. Ukiwa Mkristo usijiite Gen Z. Kwa sababu ya nini? Machafuko kuna ambayo wanayatenda Ni ndani ya Biblia. Second King 7, 9 9 verse 22.
Inasema 9:22, Wafalme wa Pili.
Ikasema
Andiko inasema, ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, "Je, ni amani Yehu?"
ikawa Yoramu
Akajibu, "Amani."
Nataka usikie, anauliza swali moja kama amani ipo. Nitasoma kwa lugha yenu itakutafsiria vizuri sana.
Je,
Na chenye inashangaza hapa, anajibu aje?
anajibu hivi, akasema, "Je, ni amani Yehu?"
Anajibu hivi, akasema, je, amani? Yeah.
Akajibu, "Amani gani?
Amani gani?
Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi."
Huyu ni mama mkubwa, ni bibi ya rais, amekalia uchawi. Imani inaweza kuwaje kama mama yako amekalia uchawi? Anamuuliza, hakuwa anajua, acha tu muulize maji. Ameona kumbe kifo kinataka kutegemea hapa, kwa sababu amekalia uchawi. Mama yake ako pale, lakini amesimamisha kifo ya hawa vijana wawili. Jezebel, lakini wewe umekuwa zuizi kwa bwana wako. Mashauri ambayo unayaleta katika nyumba ni ya kuoa. Amekalia uchawi, amefanya king, anachukua hata shamba ya mwenzake by force. Oh. Amefanya uchawi ikawa katika Israeli. Imani inaweza kuwaje kama umekalia hasira? Hebu jiulize wewe umekalia nini tukimaliza? Jiulize zaidi. Jiulize sana. Hebu soma Second Samuel 20 verse 1 hadi 3. 20 verse 1 hadi 3.
Samueli wa pili 20:1-3 inasema moja, basi ilitukia ya kwamba kulikuwako mtu asiyefaa jina lake akiitwa Sheba mwana wa Bikri Mbenyamini, naye akapiga tarumbeta akasema, sisi hatuna sehemu katika Daudi, wala hatuna urithi katika wana wa Yese.
Yeah. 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 Yes. Yes. Yeah.
Nendeni kila mtu hemani kwake, enyi Israeli.
Wacha tu. Ameangalia, anataka kuleta utengano. Anaona kama Daudi sio king. Anasema angalia kitu chenye amekalia. Acha anaona hana uhusiano yoyote na David. Angalia, ameita vijana ambaye anajua ni wa nguvu. Ameita watu ambaye anajua ya kwamba anaweza leta utengano. Hakuna uhusiano yoyote, hatuna kizazi yoyote, hatuna relative yoyote between us and David. Ameitana. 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 Kwa sababu ya nini? Ameikalia. Ameikalia. Hebu wewe tu ujiulize, umekalia nini pale inaweza fanya usione ufalme wa mbinguni? Ni nini inaweza kufanya usifike ufalme wa mbinguni? Samsoni alipoona ya kwamba ameona mpaka wa pili inafanya Yesu aone ufalme wa Mungu, alimwambia Mungu, tafadhali remember me once, nikumbuke, nikumbuke Mungu wangu, nikumbuke mara moja tu, nipe nguvu niliyokuwa nayo, nionyeshe hawa Wafilisti. Mungu, nakwambia unaweza kenda kwa nyumba, lakini kumbe kuna mtu amekalia uongo ya mdomo, haja hata ukila unenepi, uko tu vile ulivyo. Hata ndio maana wanaume wengine wanakaa nje hadi saa 5, anajua alichoacha nyumbani midomo, ili aende saa 5, ikiwa imebaki watu 5 tu, hata akiambiwa atalala. Ukienda mapema hizo ni mingi, hata kula.
Ndio maana mtu amekalia maneno, akiona hata bwana akiingia kwa nyumba, anawaona hata kama ni anauliza tu, saa hii umetoka wapi? Na ni bwana mmoja tu. Anaweza uliza hivi. Anaweza. Anaweza. Ndio maana ukiona bwana amekalia kiti, unaweza uliza bibi, umetoka wapi sasa? Anaweza kuwa tu mahali pazuri. Unaanza upimo bila sababu. Umetoka wapi sasa? Kabla nimalize, wacha niwaambie story moja. Sisi wa chaplains ambao wako hapa, tumeambiwa ya kwamba kuna mama mmoja, hii kitu tumesomea chapel. Niko na counseling gani? First aid to be fine. Accident ilitokea. Sasa huyu mama akaegeza, akatoka kwa gari mahali accident ilitokea, wakaanza kuchukua watu wafanyie first aid. Wafanyie first aid. Ilibidi amkimbishe hospitalini. Kumkimbisha hospitalini, na bwana yake anajua mama walimu anarudi kazini, anatoka saa 12 yako kwa nyumba, lakini hiyo bwana yake akiangalia saa, saa 1 imefika, ameangalia ya tatu, saa 2, akaangalia tena saa 4, na lazima she must tell me mahali alikuwa. Kumbe anasaidia na kazi ya Mungu, amempeleka hospitali, lazima waandikishe, waseme ni nini tokeo na ni nini imemfanya na amemchukua kama nani. Lazima akae na mgonjwa mtupu angalie. Lakini ilibidi huyu mama afike nyumba karibu saa 5, akabisha mlango, kufika akapata bwana yake amekaa, hataki kushughulikia kitu chochote, amekasirika maya huku, anataka kujua alikuwa wapi. Wewe sensitivity zako zote zinakwambia mtu amechelewa ako kwa usherati. Sensitivity yako tu. Unaangalia sasa hii anaweza kuwa wapi? Umepiga, alipiga simu, hakuna kushika. Akadhani sasa huyu ako kwa njia mbaya. Ameandika SMS, hakuna majibu. Akasema labda huyu ako kwa njia mbaya. Sensitivity zake inasema yote hii ni njia tofauti. Leo lazima atanijua mimi ni nani, atanijua. Cha kwanza ujiulize, je, bibi yangu amewahi kurudi masaa kama haya? Je, bibi yangu nimemjua hapo namna gani? Kwa nini leo tu ndio amechelewa? Jiulize. Alipokuwa amekaa, jana anastuka kama mtu anabisha mlango. Hakusema ingia, hakusema ingia, kwa sababu ambaye ana hasira hasemangi karibu. Hiyo hainanga kwa mdomo yao, haipo kabisa, haipo. Alipofika akauliza swali moja, ulikuwa wapi? Kabla kujibu akasitukia kofi ya ajabu, kofi ya ajabu. Akauliza ya pili, nataka uniambie ulikuwa unafanya nini? Kabla ajibu yeye tena, akamuingiza ndani kwa bedroom, akachukua kitu ambacho inaweza maliza uhai kwa njia ya haraka, alimaliza uhai wake. Anang'ang'ana kutoa damu, anapiga dasta, anajaribu kupanguza damu, lakini ya Mungu hata ukipanguza inarudi tu. Damu ambayo haina hatia, haina kosa, hata ukipanguza bado inakuja. Ya Abeli haikuwa inaisha kwa mchanga, inalia mpaka Mungu akauliza Kaini, wapi wa brother Abel? Wapi wa brother? Damu ipo inalia. Baada ya dakika 10 tu anasikia bisho lingine inagonga. Aliposema karibu, anaona gari imesimama inaingia. Wanasema mama na wanaume watatu wanasema tunataka kujua mama fulani amefikaje, tumekuwa na hospitali na yeye. Ndio tunataka kujua juu ilikuwa saa 5, lakini tunajua njia ni mbaya. Tumefuata, tunataka kujua mwenye amefanya nini, amefika. Mwanaume Lakini kumbe damu ambayo haina hatia umefanya kitu. Utajibu. Utajibu. Wanaona tu Bwana analia, hakuna jibu lolote. Wakauliza, wapi mama fulani? Tumetoka hospitalini tukiwa na yeye. Bwana, hakuna jibu linaweza toka kwa kinywani mwake. Anaangalia tu mtiririko unaotoka. Umekalia nini wewe? Umekalia chuki, ama umekalia ugomvi, ama umekalia wivu. Samsoni alililia kigufu yake, akasema, God, remember me once. God, remember me once. Wengine wamekalia uchawi. Hata mtoto akikua bila kuona, kalia kwa Mungu. Kalia Mungu atakuremember. God will remember you. Usijaribu kwa mwanaume mwingine. Usidanganye kuwa mganga. Usikalie hiyo. Jaribu. Hata kama upiti mtihani, usidanganywe na bangi ndugu, eti utapita. Ngoja na Mungu inakuja. Usikalie. Hata kama umefungua biashara, unaona ya mwenzako inaenda mbio, anakudanganya. Usikimbie Tanzania, wala wanadanganya watu ati natoka Tanzania. Usikimbie, omba, usikalie, jiulize, umekalia nini? Mbaya. Tumetoka makamini, tumemaliza yetu, tumeanza safari. Nilipokuwa nyumbani nimeona venye watu wanafanya kazi nyumba moja, analisha wageni kwa ngiri 3 kwa siku. Nilisema kumbe sisi hatufanyi kazi ya Mungu. Makambi imebakia kwa church, hata sisi itakuja itabakia sisi. So tutafanya nini? Umekalia nini? Bado umekalia chuki. Unaona ni nani yako pale? Umekalia nini ambayo itakuzuia kuona ufalme wa Mungu? Hautakalilia kiongozi wowote, mtu yoyote, mshiriki yoyote. Wacha nikwambie kitu ambacho haukijui. Wacha nikwambie kitu ambacho haukijui wewe. Ukikalia ugumu, mtoto wako atakulia ugumu. Utaongelesha mtoto na anakuangalia hivi, mpaka anamwambia baba, mama, siendi. Utalia machozi. Hivyo ndivyo tukikalia ugumu, hata Mungu analia. Anasema ya kwamba huyu ndiye mkilia msalabani kweli. Mtoto anaweza kujibu, akipaa mlango akienda, anaosha vyombo, anakuambia kwani mimi ndio umeniona? Anaenda. Umekalia nini? Kumbe mimi ulikalia kichwa ngumu hapo mbeleni na hujui. Mtoto amechukua. Haukukimbilia Mungu mpaka wazaa nayo mtoto. Wewe umekalia nini jamii? Angalia, ambayo inaweza kuzuia, kutuzuia sisi, kutuzuia mimi. Ama ni hasira. Hata ukiendelesha kidogo, hiyo kanisa nimewaachia. Haujaachia enda, haujaachia mshiriki, umeacha uhusiano yako na Mungu. Raheli alipokalia, haleluya. Sasa anaambiwa tu, wewe jitahidi uzae, unazaa mwanaume. Itafika kama it is too late kwako. Unaweza dhani umeachia mtu, haujaachia mtu. Ya Mungu ni yako na Mungu. Kumbuka Samson aliona. Kumbuka wengine kama King Absalom aliona. Solomoni alikaona amekalia kuoa mabibi wengi, akaona impeleki popote, akasema Mungu, kumbe wacha niandike hii the Song of Songs. Hii kumbe ni bure hizi, mali ni bure, mali ni bure, hii kuoa wengi haipeleki mahali. Kumbe Mungu ni wewe tu ndio unaweza niokoa katika hii dunia, ni wewe tu unaweza niokoa. Waliona Kora alipokuwa ameona anatesa Mose, kumbe alijua si Mose, alikalia kichwa ngumu mpaka akawashawishi wengine, akawaambia I can be a leader, we can be a leader, we can lead back to Israel. Okay. Musa pia akasema kama ni hivyo, okay. Walikalia Mungu. Alija akasema today we want to see who is the true God. Who is the true God? Wakasema uchinje ng'ombe, hata mimi pia nitaweka.
Lakini msitie moto, msitie moto. Umekalia nini? Leo unaweza ona Mungu wa ukweli. Jiulize tu kwa nyumba yako, ukijua mtoto unalia mara tatu kabla ya kusikia kwake, jiulize kwanza kabla hujamchapa, mimi nilikuwa aje? Nimekalia nini? Mtoto akianza mdogo ameanza kutembea uchi, jiulize umekalia nini? Mtoto ni mdogo, she's just seven, class seven, ameanza kuweka matiti nje, ameanza kutembea uchi. Kabla hujamchapa,